Karibuni sana. Pamoja nami leo tumebahatika kuwa na wataalamu wawili, Bwana George kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia ni mtaalamu katika masoko ya kimataifa, protokali mbalimbali na mikataba mbalimbali ya kimataifa.
Asante,
Bwana George anaelewa vizuri, lakini pamoja nami pia naye Merina kutoka SIDO, kimsingi SIDO Pwani. Karibuni sana.
asante sana.
Yes, ninatamani tuzungumze masuala ya masoko.
Ndio,
Moja ya changamoto kubwa sana kwenye biashara ni masuala ya masoko, lakini tunasikia mambo mengi kuhusiana na masoko ya kimataifa.
ndio, ni kweli. Ndio,
Tunasikia habari za AGOA, nasikia habari za soko huru la Afrika, Africa Free Continental Trade.
ndio, ndio, ndio,
Haya misamiati yanakuwa ni magumu sana. Sasa tunashughulika na wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Kwa mawazo yangu, wakubwa wamekuwa wakielewa haya mambo kwa sababu wana wataalamu.
ndio.
Ningetamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na ni nini hiki hasa tunavyosema mikataba ya masoko huru ya Kiafrika, AGOA na kadhalika, lakini baadaye nitapenda kusikia pia kwa mwenzetu kutoka SIDO, mtaalamu afisa biashara, shirika la kuhudumia viwanda vidogo lina sapoti vipi hii elimu kuweza kuwafikia, lakini pia mnashirikiana vipi na taasisi zingine zinazodili na wajasiriamali kama TWCC, Chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania, na pamoja na taasisi zingine. Asante sana na karibu sana Bwana George. Labda tungekufahamu kwa kina alafu tuendelee.
Asante sana, asante sana Bwana January. Kwa majina naitwa George Emmanuel Ngolo kama ulivyonitambulisha kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara.
Yes. Yeah.
Nikienda moja kwa moja kwenye mada yetu.
Yes.
Masoko yapo ya aina tatu. Kuna masoko ya kimataifa, kuna masoko ya kikanda na kuna yale masoko kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Yes. Yeah. Sawa.
Na masoko haya yote huwa yanapatikana kupitia majadiliano ambayo yanafanywa na serikali za nchi mbalimbali.
Sawa.
Sasa kuna masoko kama hayo ulioeleza, soko la AGOA, kuna soko la Marekani linaitwa Everything But Arms, kwamba unaweza ukauza kila kitu isipokuwa silaha. Ni masoko ya upendeleo ambayo kimsingi yametolewa baada ya majadiliano kwenye Shirika la Biashara la Dunia. Ni kikao cha mawaziri wa biashara walikubaliana ili kuzileta nchi changa au nchi zenye uchumi mdogo kushiriki kwenye biashara, global trade, ni vema tukaangalia changamoto zinazowakabili. Wakagundua kwamba kikwazo kikubwa ni ushuru wa forodha kwa maana ya kodi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni platform kwamba nchi zilizoendelea zitoe unafuu wa masoko kwa maana ya kuziruhusu hizi nchi changa ziweze kuuza bidhaa zao pasipo kutozwa ushuru wala pasipo ukomo wa kiwango, ili ziweze kufikia masoko hayo kwa maana ya duty free, quota free market access. Lakini market access ni soko ambalo unaweza ukauza pasipo kutozwa ushuru wa forodha, yes, duty free, na wala pasipo kuwekewa ukomo wa kiwango, quota free.
Duty free, quota free. Kwa Kiswahili tunaweza tukahitaji hiyo. Hiyo ni duty free. Ambayo ni nini hiyo? Quota free.
Yes.
Merina, wajasiriamali wanafahamu haya mambo?
Kweli si wote, kwa uchanga wao sio wote wanaofahamu, na ndio maana SIDO tuna jukumu sana la kupeleka hizo taarifa na kuwaweka pamoja na taasisi mbalimbali ambazo wanaweza wakapata hizo taarifa vizuri
Yeah. Kumbe ni jukumu la SIDO pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia.
kabisa.
Nafikiri mnashirikiana na taasisi mbalimbali kama TWCC, TCCIA na taasisi zingine zinazodili na wafanyabiashara. Yes, ndio Mr. George.
Yeah, sasa hayo ni masoko, lakini kuna soko kama India GSP, kuna China GSP, kuna China GSP.
Ambayo GSP ni kitu gani?
GSP kwa Kiingereza wanamaanisha Generalized Scheme of Preference, lakini ikiwa na mantiki ile ile kwamba nchi zilizoendelea au zinazoendelea zinatoa unafuu wa soko kwa nchi zenye uchumi mdogo wa kuweza kuuza bidhaa zao pasipo kutozwa ushuru wa forodha wala kuwekewa ukomo wa kiwango. Kwa hiyo utaona ni nchi nyingi zilikuja zikatoa platform hiyo ya kuweza kupeleka bidhaa kwenye nchi mbalimbali hususan zile zilizoendelea.
Okay.
Sasa tukirudi kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika, kama unavyotambua kwamba soko huru la Afrika ni ushirikiano wa kikanda.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni soko la kikanda ambao linazileta nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kutengeneza soko moja. Na chanzo chake kimsingi ilikuwa ni mwaka 2013. Kabla sijarudi nyuma sana, ni vyema nikaanzia 2013 ambapo kwenye kikao cha kawaida cha marais, kwa maana wakuu wa nchi na serikali, waliamua kutengeneza dira ya Afrika ya miaka 50 ya kwamba Afrika tunayoitaka inatakiwa iweje tutakapofikia mwaka 2063. Kwa wakatengeneza malengo 17 ambayo ilikuwa ni makubaliano kwa ajili ya kuyatekeleza ili mwaka 2063 tufikie Afrika tunayoitaka.
Afrika tunayoitaka.
Yes, inaitwa Agenda 2063, the African we want.
Ambayo tunaitaka inafananaje?
Sasa hiyo inavyofanana au picha yake unaweza ukaiona kwa kuzingatia haya malengo 17. Kwa mfano, lengo namba 1 ilikuwa ni kila nchi mwanachama inapaswa kujenga reli ya kisasa ya umeme ya standard gauge ili kuhakikisha kwamba 2063 tunapofikia bara la Afrika lio limeunganishwa na reli ya kisasa ya umeme ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo na abiria.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaiona kwenye picha sasa.
Picha kubwa.
Lakini lengo la pili kwa mfano ilikuwa ni kutengeneza mikakati mbalimbali ya mazao ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kwa kuzingatia kwamba bara la Afrika ni bara lenye fursa kubwa ya kilimo.
Utengenezaji wa chakula.
Yes.
Sisi tunao uwezo mkubwa wa kulima, tunayo ardhi kubwa na tunayo population au wingi wa watu wa kuweza kufanya hiyo kazi vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa lengo la tatu ndio lilikuwa ni uanzishwaji wa eneo huru la biashara Afrika. Na lengo hili lilitokana na ukweli kwamba biashara kati ya nchi moja na nchi nyingine za Afrika ilionekana ni ndogo sana, na intra-African trade, kwa maana biashara ya ndani ya Afrika ilikuwa chini ya 15%. Wakati bara la Asia ilikuwa ni zaidi ya 44% na bara la Ulaya ilikuwa ni zaidi ya 70%. Kwa marais wakajiuliza, kwa nini biashara ndani ya Afrika ni ndogo na kwa nini Afrika inafanya biashara kubwa na nchi za Asia na Ulaya kuliko tunavyofanya sisi wenyewe? Kwa wakabaini kwamba kuna vikwazo vya biashara vinavyozuia biashara isikue. Ndio mwanzo wa kuanzishwa kwa eneo huru la biashara
Eneo huru la biashara Afrika.
Yes.
Tunapozungumza Afrika, kimsingi sisi tunazungumza Tanzania. Na tunapozungumza Tanzania sisi tunarudi kwenye hali ya kawaida, tunakuja kuwafikia wajasiriamali.
Ndio.
Merina.